Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana katika ofisi za Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, TCU. Tumewaita hapa leo kwa jambo moja kubwa, nalo ni kufunguliwa kwa dirisha la udahili kwa waombaji wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu kwa mwaka wa masomo wa 2021 2022. Kwa hiyo hili ndilo jambo kubwa, na napenda kusema kwamba Tume ya Vyuo Vikuu inapenda kufahamisha umma, taasisi za elimu ya juu na wadau mbalimbali wa elimu ya juu ndani na nje ya nchi kwamba dirisha la udahili kwa shahada ya kwanza kwa mwaka wa masomo 2021 2022 limefunguliwa rasmi. Na hapa tunazungumzia lile dirisha kubwa. Tulianza na dirisha dogo kwa wale ambao walikuwa wahitimu wa diploma na certificate zingine ambazo na zenyewe zinatumika katika udahili, lilianza tarehe 15 Juni. Lakini leo ninazungumzia lile dirisha kubwa ambalo linaanza leo tarehe 12 mwezi wa 7 2021. Na tumewahi kidogo, lilikuwa lianze tarehe 15 lakini linaanza leo tarehe 12. Hii inafuatia kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa taifa wa kidato cha sita ambayo kama mnakumbuka yalitangazwa mwishoni mwa juma lililopita. Kwa hiyo kwa sababu yametangazwa matokeo ya kidato cha sita, na sisi tumeona kwamba tuanze mapema ili kuwapa wahitimu muda zaidi wa kuweza kutuma maombi yao katika vyuo wanavyovipenda. Kwa hiyo dirisha hili limeanza leo tarehe 12 mwezi wa 7 2021 na litakamilika tarehe 5 mwezi wa 8 2021. Sasa tume inaendelea kuwahimiza waombaji wa udahili kuendelea kupata taarifa rasmi. Wapate taarifa rasmi kutoka katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, lakini pia kutoka katika tovuti ya vyuo ambavyo wanapenda kujiunga. Sasa katika vile vyuo wanavyopenda kujiunga, zaidi ya taarifa za program mbalimbali wanazotoa kupatikana katika tovuti zao, lakini pia vina madawati na namba za simu ambazo wametoa. Kwa hiyo huko ndiko wanaweza kupata taarifa rasmi. Lakini pia nitoe wito kwa wadau mbalimbali wakiwemo wazazi, wakiwemo vijana ambao wanataka kujiunga na masomo ya vyuo vikuu kwamba kuanzia tarehe 26 Julai mpaka tarehe 31 Julai tutakuwa na maonesho ya 16 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia ambayo yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Katika maonesho haya vyuo vya elimu ya juu vyote na wadau mbalimbali wakiwemo bodi ya mikopo ya elimu ya juu na taasisi zingine watakuwepo pale. Kwa hiyo ni fursa pia nzuri kwa wale wanaotaka kujiunga na elimu ya juu kuweza kupata taarifa moja kwa moja kutoka kwa wataalamu kutoka katika vyuo vyetu vya elimu ya juu. Na katika fursa hii pia wataweza pia kutumia mifumo ambayo itakuwa imewekwa pale kuweza kutuma maombi yao kwa vyuo wanavyovipenda. Sasa naomba pia nitoe utaratibu wa maombi kwa jinsi ambavyo utakuwa kwa mwaka huu. Sasa kuna makundi ya waombaji, yako makundi makubwa matatu. Kundi wale wenye sifa stahiki cha sita, hili ni kundi kubwa la kwanza. Lakini kundi la pili ni wale wenye sifa stahiki za stashahada au sifa nyingine linganifu. Kwa hiyo wale wenye sifa linganifu au stashahada kwa maana ya diploma, hili ni kundi la pili. Na kundi la tatu ni la wale wenye sifa stahiki za cheti cha awali cha Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Hapa ninazungumzia Foundation Certificate au Foundation Program ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. Kwa hiyo haya ndiyo makundi makubwa matatu yanayotazamiwa kutuma maombi yao kwa ajili ya shahada ya kwanza katika vyuo vya elimu ya juu mbalimbali nchini Tanzania. Sasa ili makundi haya yaweze kufahamu vigezo mbalimbali vinavyotumika au vigezo mbalimbali katika zile shahada ambazo wanazitaka, wanashauriwa kwamba waingie katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, watakutana na kijitabu pale kimeandikwa Undergraduate Admission Guidebook for 2021-2022. Sasa vijitabu hivi viko viwili. Kwa wale wenye sifa stahiki ya kidato cha sita kuna kitabu chake kimeandikwa kabisa for Form 6 Leavers. Na wale ambao wana sifa nyingine linganifu hapa, kwa maana ya wale wenye stashahada yani ordinary diploma, na wale wenye sifa ile ya cheti foundation program, nao wataona pale. Kwa hiyo wanaweza kujua ni program gani inachukua sifa za namna gani. Kwa hiyo wataona katika hivi vijitabu ambavyo vinapatikana katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, lakini pia katika mifumo ya kielektroniki kwa maana ya tovuti vya vyuo wanavyotaka kujiunga, pia kule watakuta sifa katika program mbalimbali ambazo zimeruhusiwa kudahili wanafunzi kwa mwaka wa 2021 2022. Utaratibu wa kutuma maombi kama ambavyo imekuwa katika miaka minne iliyopita. Utaratibu wa kutuma maombi, muombaji anatakiwa kutuma maombi moja kwa moja katika chuo anachotaka kujiunga nacho na kwenye program anayoihitaji. Hapa pia waombaji wanashauriwa kabla ya kutuma maombi wapitie katika miongozo niliyoisema, kwa maana ya vile vijitabu Undergraduate Admission Guidebooks, lakini pia katika maelezo mahususi yaliyotolewa na vyuo katika kila programu anayotaka mtu kujiunga. Unapitia kwa makini, unaangalia ili kuona kwamba una sifa stahiki. Sasa ukikuta kwamba una sifa stahiki, kwa hiyo then unaweza sasa kutuma maombi yako. Jambo la lingine ni kwamba vigezo hivi na sifa za waombaji wa udahili kama nilivyosema viko katika hivyo vijitabu, lakini pia na katika tovuti za vyuo husika. Lakini kama nilivyosema hapo awali, pia wanaweza kupata maelezo zaidi kutoka katika vyuo husika. Masuala mengine muhimu ya kuzingatia, la kwanza nimesema kusoma miongozo hii kwa makini ili kujua kwamba muombaji ili ajue kwamba ana sifa katika hiyo program. Lakini zaidi ya kuingia katika tovuti ya Tume ya Vyuo Vikuu, maelekezo mengine yanapatikana katika tovuti ya vyuo husika, kwa maana ya ile program mtu anayotaka kusoma. Kama anataka kusoma chuo fulani, labda chuo X, anaingia katika chuo X, ataona program zilizotangazwa katika kwa udahili kwa mwaka wa masomo 2021 2022. Maombi vile vile nimesema yatumwe moja kwa moja kwenye vyuo, moja kwa moja kwenye vyuo husika. Na hapa nisisitize, maombi ya udahili yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki. Yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki, hayatumwi kupitia makaratasi. Hayatumwi kupitia makaratasi, yanatumwa kupitia mifumo ya kielektroniki kwa kila chuo. Kwa hiyo nitoe msisitizo kwamba waombaji wasije wakadanganywa na mtu yoyote wakaanza kujaza makaratasi. Maombi haya yanatumwa moja kwa moja kupitia mifumo ya kielektroniki ya vyuo husika. Wale waombaji ambao wana vyeti ambavyo vimetolewa na mabaraza mengine, hapa ninazungumzia wale ambao kama ni kidato cha sita hawakutoka katika baraza la mitihani la taifa, labda ni mabaraza mengine ya nje ya nchi. Hawa kwa upande wa kidato cha sita watatakiwa kupeleka taarifa zao au vyeti vyao Baraza la Mitihani la Tanzania, ambao baraza sasa litafanya utaratibu wa kuvitazama na kuviingiza kwenye mifumo. Wale ambao wana sifa nyinginezo kwa maana ya stashahada au diploma ambazo hazikutokana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, nao watatakiwa kupeleka vyeti vyao Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi kwa maana ya NACTE, ili viweze kupata ithibati na kuingizwa kwenye mifumo. Kwa hiyo baada ya hapo sasa wataweza kutuma maombi yao kwenye vyuo wanavyovitaka. Naomba nirudie tena kutoa tahadhari kwamba tume inatoa tahadhari kwa waombaji wote wa shahada ya kwanza endapo watahitaji taarifa za ufafanuzi. Kuna mahali anatatizika, anataka ufafanuzi, wawasiliane na vyuo husika moja kwa moja. Kama nilivyosema, vyuo hivi vimeelekezwa kwa miaka 4 mfululizo, vimekuwa na madawati, vinatoa usaidizi pale ambapo muombaji anatatizika. Lakini kama watafikiri kwamba hawakupata taarifa za kutosha na bado wanatatizika, wanataka kupata maelekezo zaidi, wanaweza pia kuwasiliana na TCU kwa maana ya Tume ya Vyuo Vikuu kwa kupitia barua pepe, kuandika barua pepe katika email ifuatayo es@tcu.go.tz. Lakini pia ziko nambari za simu ambazo zinapatikana katika tovuti ya tume, wanaweza wakapiga simu wakapata taarifa kwa jambo ambalo wanafikiri hawakuweza kufafanuliwa katika vyuo husika. Naomba pia nitoe wito mwingine kwamba TCU inawaasa wananchi wote wanaotaka kutuma maombi yao katika vyuo vya elimu ya juu wajiepushe kupotoshwa. Wajiepushe kupotoshwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Narudia tena, wajiepushe kupotoshwa na wanaojitia mawakala wa vyuo vya elimu ya juu hapa nchini, kwa maana ya nchini Tanzania. Katika maombi haya unawasiliana moja kwa moja na chuo husika, hakuna haja ya kuwasiliana na mtu mwingine yoyote. Baada ya kusema hayo, ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru sana kwa kuja na mmekuwa msaada mkubwa kwetu na kwa wananchi. Kwa hiyo ninaomba taarifa hizi muweze kuziwasilisha kwa wananchi kama ambavyo nimezitoa. Mwaka huu lengo letu tunatumaini kwamba maombi yatakayotumwa kwenye vyuo yatakuwa ni zaidi ya 100,000. Kwa hiyo tunategemea kwamba wanaoweza kupata udahili kwa mwaka huu watakuwa ni takriban 90,000 au zaidi. Kama ambavyo tumetoa ripoti mbalimbali, udahili umeendelea kuongezeka toka mwaka wa ile 2015 na 2016. Kwa mwaka uliopita tulikuwa na 87,934, hawa ndio waliodahiliwa. Sasa utaona kulikuwa na ongezeko kutoka mwaka ule mwingine, mwaka juzi tulikuwa na 87,000.